Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Umesema hasa watoto wa mitaani, amelijibu vizuri kamishna, lakini niongezee mkakati mkubwa ni kuwanyanyua wanawake kiuchumi. Tumekuwa tukiongelea mikakati mingi ya mikopo. Mikopo tunayo, na ili msikie kwa ufupi, nimkaribishe mkurugenzi wa jinsia aseme kidogo kuhusu setting ya mikopo yetu, ambapo fursa ziko kwenye hii asilimia 10. Januari mmemsikia Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa mbunge amesema ilisitishwa, sasa itaanza kutolewa baada ya mipango kurekebishwa, ili isiwe inatolewa inapotea, haijulikani, hairudi, ili irudi na wengine waweze kupata, na itatolewa kupitia benki. Lakini tuna mikopo ya machinga ambayo nayo itafuata utaratibu huo huo kutolewa kupitia kwenye mabenki, na tuna mikopo ya mabenki mbalimbali, wana program za akina mama. Yote hii inafanyika kwa ajili ya kuwezesha wanawake wajikimu kiuchumi. Niwaombe wanawake, haya majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ambao tumekuwa tukiyasema na ambao mwongozo wake tumeufanyia marekebisho na tutauzindua mapema mwakani, wanawake watajisajili huko, na ili wajisajili huko watakuwa ni wale sasa waliounda vikundi vya huo ujasiriamali. Itasajiliwa kidigitali, alafu watakuwa chini ya hayo majukwaa, ili hii elimu, hizi fursa na uelewa wote waweze kujengewa kwa pamoja. Hili ni swala ambalo ndio mwelekeo wa kuwafanya wanawake wengi zaidi waingie kwenye vikundi bila kujali itikadi zao za kivyama, za kidini, ila wanaunganishwa na safari yao ya ujasiriamali kwa sababu ni wajasiriamali. Wanahitaji elimu, wanahitaji kufahamishwa, wanahitaji kuongozwa ili waweze kuziona fursa ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amezitengeneza na anaendelea kuzitengeneza. Watoto wao waache kwenda mtaani. Swala la watoto wa mtaani ameliongea vizuri, lakini ni swala la kijamii. Naomba jamii tunapofikisha miaka 50 tuulizane hivi. Mtoto anatoka nyumbani anakwenda mtaani, baba na mama hawamtafuti wala hawaripoti polisi kama kuna rasilimali imepotea. Lakini baba na mama anapotea ng'ombe au kuku, mtaa mzima hawalali. Maana yake ni nini? Sisi kama jamii tunaridhika na watoto wetu kwenda mitaani. Huko mitaani, ndugu zangu, sio kuzuri. Watoto wanatumikishwa, watoto fanyiwa ukatili wa kingono na ukatili mwingine, watoto wanapata maradhi, mimba za utotoni, watoto wanafanyiwa biashara ya kusafirishwa. Kama mtoto nyumbani unaona ni mtundu, hasikii, amekushinda, huduma za ustawi wa jamii katika miaka 50 zinakuambia hivi, namba tumezitangaza unazijua. Tuna na nyingine 116 kwa ajili ya watoto peke yao. Ripoti, mtoto mwenye tabia ngumu atachukuliwa, ataenda kufanyiwa marekebisho ya tabia. Tuna vituo vya kurekebisha tabia za watoto. Hali ngumu sana kwa kumtoa mtoto wako aende mtaani na wewe umeridhika, unaongezea hali kuwa ngumu sana. Atarudi ana mimba, ana magonjwa yote, amevuta dawa za kulevya huyo, ameharibika mazima, unaongezea tatizo. Hivyo toa taarifa, utafanyiwa tathmini wewe na familia yako. Mtoto huyo tutamchukua kumpeleka kwenye vituo vyetu, na wewe mwenyewe baba na mama au mzazi na mlezi tutakupa elimu kulingana na hali yako, tukuunganishe na mifumo ya haya majukwaa ya uwezeshaji kiuchumi wanawake, ili ujue mbinu za kujikwamua, ili uanze kujishughulisha, ili mtoto wako Tukurejeshe akitokea kwenye makao ya watoto ambako hajaharibiwa na dawa za kulevya, hajaharibiwa na wabakaji na walawiti, hajabadilishiwa imani yake ya Mungu. Maana mtaani hakuna shule, hakuna hofu ya Mungu, kuna dawa za kulevya, kuna magonjwa aina zote, kuna ukatili wa kila aina. Akikaa masaa 24 kule mtaani, yule kumrejesha kwenye hali yake ni gharama kubwa. Lakini ukiona nyumbani kwako hatulii, ukatupa taarifa ustawi wa jamii, tutamchukua mapema sana na kumpeleka mahala, alafu na kucheza na familia yako vizuri sana katika mwelekeo wa maendeleo na kubadilisha fikra, ili usimame tukupe mtoto wako muendelee na maisha. Hili Watanzania linawezekana. Tunapoongea miaka 50 tu ya taasisi ya ustawi wa jamii, tuanze na sisi kujiuliza, miaka hii yote tangu tumepata uhuru bado tuna yale yale mawazo kwamba mtoto akinishinda nimfukuze, mtoto akinishinda nimtelekeze, mtoto akiondoka nyumbani nisimtafute, lakini kuku na ng'ombe akipotea ndo niwatafute, nikiumwa niende hospitali nikatibiwe, lakini matatizo ya jamii yangu yakitokea nisiwaambie ustawi wa jamii. Hapo jamii tutakuwa tunakosea na haitakuwa sawa. Baada ya haya, asanteni sana kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.